Tuelekee kwenye mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho. Tutarajie mchezo wa namna gani tactical Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Pamba Jiji? Wote wamesheheni, lakini kila mmoja tukimtazama Pamba Jiji, dirisha dogo la usajili anaonekana amefanya sajili kweli kweli. Tunawashuhudia wakina Deus Kaseke tayari maingizo mapya, wanaonesha upinzani takriban mechi mbili mfululizo, wanatoka wanashinda. Ni mbinu ya namna gani haswa na utaalamu wa soka tunaenda kuenjoy football ya namna gani?
Kuwa na wachezaji wenye quality ni jambo moja, lakini kuwa na wachezaji ambao wana upambanaji ndani, yaani mpira wao wanaanzia kuucheza moyoni, sio kichwani. Unajua kwenye mpira unavyofundishwa sisi wakati tunacheza, mpira unauanzia kichwani kuutengeneza, alafu unauweka moyoni, alafu unauhamisha kwenye miguu ifanye kazi icheze. Sasa ukiwa na mchezaji ambaye mpira wake umeanzia kichwani, usitegemee muda wote utachukua makombe, usitegemee muda wote atakupa matokeo. Ila ukiwa na mchezaji ambaye amecombine kichwani, moyoni na miguuni, au mpira wake umeanzia sana moyoni, yani kwamba yuko radhi afie uwanjani, lakini si kupoteza alama tatu, hiyo timu kuchukua ubingwa ni swala la kawaida ama ni swala la muda tu. Ndio ambao Pamba wanao. Pamba dirisha dogo wamesajili wachezaji ambao mpira uko moyoni, sio kichwani wala sio miguuni. Ndio maana kwenye quality ya macho ya nyama mchezaji mmoja mmoja utaondoka na wachezaji wengi wa Young Africans. Lakini ukija kwenye juhudi sasa za pitch, kwenye upambanaji, unaondoka na wachezaji wengi wa Pamba. Hakukuwa na haja ya viongozi wa Pamba kugawana kwamba mechi ya Yanga Africans eti viongozi mashabiki wa Simba ambao ni viongozi wa Pamba ndio waisimamie hiyo mechi. How comes? Yaani kama mmeamua kuwa ni viongozi, futa moyoni kwako Simba, futa Yanga, isimamisheni Pamba iwe imara. Acheni kusema kwamba eti mimi ni mwanachama wa Yanga, mwanachama wa Simba, siku timu yangu ikicheza. Na hii Pamba hawajaanza wao. Toka Toto ipo, Toto Africans ndio ilikuwa kasumba yao. Toka Pamba haijashuka daraja miaka ya nyuma ndio ilikuwa kasumba yao kwamba eti ndani yao wamekubali kuna Usimba na Yanga. Maana yake akija Simba kucheza na Pamba, viongozi wa Pamba wenye damu ya Yanga ndio wasimamie mechi. Haiwezekani. Yaani haiwezekani mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye anaipigania mkoa wa Mwanza, anabeba roho za watu wa Mwanza, amehusika na kuisaidia Pamba, alafu anakaa kando kuachia Young Africans wacheze hii mechi kwa sababu yeye ni Yanga, ataharibu matokeo. No, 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 no. Yeye ndo anayejua ubani wa Yanga uko sehemu gani. Yaani yeye hakutaka kukaa pembeni, isipokuwa yeye alisema sasa mimi ndo navaa shuka la Kisukuma kaniki jeusi na lenye udambu udambu mweupe, nimevaa shanga shanga zile za Kisukuma na nini, naenda kupambana kipaumbele kwa sababu najua ubora wa Yanga uko sehemu gani, naijua michezo ya Yanga iko sehemu gani, naenda kuizuia. Yaani yeye ndo alisema, alitakiwa aseme najitutumua au hii mechi niacheni mimi. Si mchawi mpe mwanao akulelee. Yaani yeye si mtoto wa Young Africans, Alitakiwa aseme sasa hii mechi mimi ndo naenda kuipambania.
Mtoto wa Young Africans.
Kusema kukaa kando haikuwa na mapokeo mazuri kwa sisi watu wa Mwanza. Hatumlaumu, ni mawazo yake, ameamua kukaa kando na tunasubiri dakika 90. Lakini pia kukaa kwake kando hairahisishi mechi. Mechi hairahisishwi hivyo. Mwenyekiti wa Pamba Jiji, mwenyekiti wa Pamba ni shabiki wa Simba pia. Kwa maana yake aliyeachiwa ni shabiki wa Simba ambaye anajua Simba inataka ubingwa, anaweza kuikazia mechi vile vile ya Young Africans. Mimi sioni kama mheshimiwa mkuu wa mkoa Said Mtanda kukaa kando eti mechi inakuwa nyepesi, wakati mwenyekiti wa Pamba ni shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, anaweza akaikazia mechi zaidi kuliko ambavyo mkuu wa mkoa wa Mwanza angekuwepo, kwa sababu hana aibu mwenyekiti kwamba mkuu wa mkoa hayupo, sasa ni majukumu yangu kuikazia Yanga, akaikazia tukapata mechi. So mimi naamini tutapata mechi kubwa sana na nzuri, na kama Pamba atafungwa kienyeji tutasema kama kafungwa kienyeji, lakini mimi kupitia chombo hiki nasema kwamba kwa kiasi cha kidogo Mungu alichonijalia cha kukusanya pesa, nitanunua goli moja kwa shilingi 10,000 kwa ajili ya Pamba. Yaani Pamba wakifunga goli moja, Bibu Kiombo kafunga au nani kafunga, wawasiliane na Moses William jinsi ya kunipata. Mimi nitanunua goli moja kwa shilingi 10,000, hata washinde goli 5 mimi nitatoa hiyo 50,000 hiyo, ili mambo yakae vizuri. Lengo kwa sababu mimi ni mtu wa Mwanza na Pamba ni timu ambayo inabeba kofia za Wasukuma wengi au wote. Kwa hiyo sisi Wasukuma timu yetu ndio Pamba. Yaani sisi Wasukuma hatuna Yanga, hatuna Simba, timu yetu ni Pamba.
Nilikuwa nataka
Farasi, Ken Gold anacheza leo na ameonekana kupambana sana katika mechi zake zilizopita. Lakini mapambano yake yote bado yuko nafasi ya mwisho pointi 14. Ana mchezo wake leo na JKT ambayo inaonekana kuwa na safu bora sana ya ulinzi. Je, unaona ushindi leo kwa Ken Gold?
Ken Gold siamini kama anashuka daraja. Ken Gold ni ngumu kushuka daraja kwa mazingira alivyo. Unajua mpira pia unahitaji support eh? Na hata mamlaka yanayosimamia mpira yakiona mtu anaonesha jitihada za kitu zinakufeva. Ni kwamba sioni sababu eti bodi ya ligi ama TFF wanamuona kabisa Mr. Kenneth ambaye ni mkurugenzi wa Ken Gold anapambana kuwaleta wachezaji wa kimataifa, amejenga kiwanja chake kizuri kabisa Chunya pale, timu msimu ujao inacheza Chunya, alafu atakubali kwamba ionewe, atailinda, watailinda. Yani hii timu naona kabisa inaenda kulindwa ibakie ligi kuu kwa sababu FIFA wanataka kila klabu iwe na kiwanja chake cha mechi, iwe na kiwanja chake cha mazoezi. Ken Gold wanacho kiwanja cha mechi wanakijenga Chunya, kiwanja cha mazoezi wanacho Chunya. How comes timu inakuja kushuka kimipango, alafu inabakia timu ambazo zinashare viwanja, timu kibao kiwanja kimoja? Yani siamini kama TFF na bodi ya ligi hawatoilinda Ken Gold. Naamini kama wanajua mpira ni future, watailinda Ken Gold kwa manufaa ya taifa kwa baadaye. Kwa hiyo sioni Ken Gold akishuka. Namuona Kagera Sugar, namuona Tanzania Prisons ndio ambao wanashuka ligi kuu.
Nilikuwa nataka tuzungumzie hili kuhusiana na mechi kati ya Young Africans dhidi ya Pamba. Mechi ya kwanza ilikuwa ni baina ya Simba dhidi ya Pamba ambao Simba alipata matokeo. Tulishuhudia Pamba waliahidiwa kiasi cha pesa, lakini mechi hii hatujasikia taarifa zozote kuhusiana na mchezo huu, au ndo ile kuzungumza baadhi ya viongozi wengi wa Pamba ni miongoni mwa wahasimu na wanachama wa Young Africans.
Of course ukichimbua zaidi Pamba Jiji utakuta kuna Young Africans. Hili nalo tuanze kuliweka wazi kabisa. Yaani kuna timu ambazo ukizichimbua vizuri, sikuwa muoga kusema Tabora United itafungwa na Simba kwa sababu viongozi wengi wa Tabora United ni Simba. Hata warudiane kesho na kesho kutwa bado Tabora atafungwa na Simba kwa sababu ya soka letu lilivyo, viongozi kuwa na mambo yao ya ajabu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo naamini Pamba ataikazia na ana nafasi ya kuweza kupata sare ama kumfunga Yanga. Ndio maana hata mimi kwenye kubashiri mkeka wangu nikikuonesha nimempa Pamba ushindi au sare kwa sababu naamini ana uwezo huo. Lakini maajabu yapo, anaweza akapigwa hata tano kama ambavyo Mashujaa alipigwa tukabakia mdomo wazi. Hivi Yanga kweli anaenda kushinda Kigoma tano? Hata walete Manchester City wakacheze na hawa manani Mashujaa pale Kigoma, ashindi tano.
Mashujaa Kigoma.
Lakini Yanga kashinda. Sasa ni yote ambayo anatokea kwenye mpira wetu. Sababu zilizomfanya Yanga akampiga tano Mashujaa ndizo ambazo sababu zitakazomfanya Pamba apigwe hata tano na yeye vile vile. Kwa sababu wana shida zao zinalingana na ubebwa, kwa maana ufadhili unalingana alichodhaminiwa Pamba ndicho alichodhaminiwa Mashujaa. Kwa lolote linaweza likatokea, lakini mechi ikiwa fair Young Africans apate alama tatu kwa Pamba. Mechi ikiwa fair Young Africans apate alama tatu kwa Pamba. Ila kwa namna ya soka letu lilivyo, tutakaa tutakubali Yanga atashinda. Yanga atashinda hii mechi.
Vipi kuhusiana na wekundu wa Msimbazi hapo tarehe 1 wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya, tutarajie kitu cha namna gani? Kuna surprise yoyote tutaenda tukaitarajie kama iliyotokea katika uwanja wa KMC? Mchezo wa raundi ya kwanza magoli 2-2. Mchezo wa duru raundi ya pili Coastal Union wanaonekana wanahitaji sana mchezo huu.
Kuna wakati unaweza ukaongea na ukaanza kulia. Naionea huruma Simba. Yaani imefikia sasa naionea huruma Simba, ipo kwenye upepo mbaya kwa sababu ipo kwenye upepo mbaya sana. Wapo kwenye mechi mbili ambazo zina maswali mengi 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 mengi. Wanacheza na Coast ambaye anatajwa ni mtoto wao, lakini kiuhalisia sio mtoto wao. Sasa wakiingia karata zao wakizichanga kama ni mtoto wao, watazibwa mdomo pale dimba la Sheikh Amri Abeid. Atafungwa ama atatoa sare Simba. Lakini akishaharibu hiyo mechi, my brother, anaenda kula tano kwa Yanga. Kwa sababu atakuwa na mawenge kichwani Simba Sports. Simba Sports hadi sasa anaenda mechi dhidi ya Coastal huku akiwa ana stress. What if nikapoteza, si ndio ubingwa basi?
Anajiuliza
Maanake ataingia kuanzia dakika ya kwanza ana stress. Lakini wakati anaingia hivyo anawaza pia mechi inayofuata dhidi ya Young Africans ambayo itampa stress zaidi kama atakula tano, ambacho mimi nakiona ni rahisi kwa Young Africans kumfunga Simba goli 5 kuliko Simba kushinda goli 2 bila au 3 bila kwa Young Africans.
ni rahisi?
Kwa Young Africans kushinda goli 5 bila dhidi ya Simba kuliko Simba kushinda 3 au 2 bila dhidi ya Young Africans, kwa sababu ya aina ya mpira ulivyo.
Ni rahisi.
Yanga akicheza na wewe anahakikisha anakufunga hadi akili zako zinayumba. Yaani anakufunga, anapata alama tatu na anapata magoli mengi na mpira anakupigia na kunyanyasa, kitu ambacho kitawafungua vinywa hadi watu wanaosema timu zilizodhaminiwa na GSM zinaachia. Tarehe 8 Machi watu watakuja kusema Mo Dewji ni kaka yake GSM, ni wale wale.
Kwa sababu atakula nyingi akiingia kichwa kichwa. Mechi aliyocheza dhidi ya Azam, akicheza vile kama Rachid Taoussi ameweza tu kuwasoma Simba na udhaifu wao kwamba kwenye beki line zao za pembeni ni wabovu, wanapanda, mimi nipige mipira nyuma yao, Nado, Jibril Sila, wakimbizeni, hao ni wazee. Kafanikiwa maskini ya Mungu. Hamdi Miloud mjanja mjanja.
Nataka tugusie kwa kifupi tu kauli ya Hashim Ibwe pamoja na Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Pasi aliyeitoa Feisal Salum Abdallah Feitoto ni miongoni mwa pasi za mabilioni ya pesa ndiyo yanayofanya thamani ile ya mchezaji yule aendelee kuonekana na kung'ara. Ni kweli statement hii inadhihirisha kwa kile ambacho anakionyesha kijana?
Of course, tumekuwa tukisema msimu huu kwamba kuna magoli bora ya msimu tumeshayaona, ama kuna mengine tutarajia kuyaona, lakini kwenye upande wa assist ni huwa tusemi kwamba kuna assist bora tayari tulishazipata hadi sasa hivi. Assist bora ya msimu ambao tumeipata ipo kwa Feisal namba 1, na assist bora namba 2 ambayo tumeipata kama kwenye kinyang'anyiro zinashindana basi ipo kwa Feisal vile vile. Yani Feisal ana assist mbili ambazo zipo kwenye top 2 ambazo kwa hiyo mmoja wapo inaweza ikawa ni assist bora ya msimu kama kutakuwa na hiyo tuzo. Kumbuka assist ambayo aliitoa kwenye mechi ambayo alishinda Azam 2-0, piga fulani kisikibao kisigino, yani alipiga mpira dhidi ya Mashujaa ile, piga assist moja hivi ikawa kamba. Lakini fikiria assist ya kimaamuzi na akili ambayo ilikuwa inahitaji ukamilifu na utimamu wa mwili. Yaani wewe kama unashinda kitambaa cheupe, unashinda baa za Sinza za Tabata, uweze ukapiga mpira kwa namna alivyoupiga Feisal na assist ikapatikana nzuri vile. Ujue brother aliuvusha ule mpira kutoka kwenye upande wa Azam. Upande wa Azam kuuvusha ule mpira katikati ya kijiji cha wachezaji wa Simba na wa Azam waliokuwa wamekusanyika wanafanya kikao, yeye aliuvusha ukadondoka mbele, Zidane akaukuta. Sio kila mchezaji anafanya hivyo. Misimu mitatu yote hii kuanzia huu ujao na utakao kuja au kwenye mkataba wa Jean Charles Ahoua, hawezi kutoa assist kama zile alizozitoa Feisal hadi anamaliza mkataba wake na Simba. Kwa sababu ya ubora wa Feisal aliouonesha kwenye mchezo. Kwa hiyo kauli ya Zaka, kauli ya Hashimu Ibwe wako sahihi kabisa. Kwenye msimu huu hatujaona assist bora kama alizozitoa Feisal. Ndio maana hakuna hata mmoja utamkuta mchambuzi au mdau wa mpira ama mtangazaji anauliza eti Feisal kwa nini magoli hajafunga kama msimu uliopita. Kwa sababu anatoa assist ndio kazi yake mama. Na hizo assist anazozitoa zimekuwa za kizazi. Assist fulani hizi ambazo unaweza kuweza kuziombea hata mkopo kwenye benki na ukapewa. Upate assist hizo Young Africans, upate assist hizo Simba Sports, upate assist hizo hata Singida Black Stars. Upate assist kama hizo. Angalau amna ukimlazimisha mtu apate akupe assist kama ile, anaweza akakupa mchezaji mmoja wa Ken Gold yule aliyemfunga Djigui Diarra goli yule Selemani Bwenzi. Yule anaweza kwa sababu ya utashi wa mguu wake wa kushoto, lakini na nguvu ya mguu wa kupiga mguu kwa namna alivyo. Kwa hiyo wengine hawa tunaowaimba majina makubwa sio rahisi kufanya hivyo. Labda mwanangu Jonas Mkude ambaye tunajua ndo mipira yake ile ya kufanya. Mkude obvious atakupa assist kama ile, lakini sasa achezi. Ndio maana tukasema kwa Young Africans wanaocheza hakuna ambaye anaweza kukupa assist kama ambazo ametupa Feisal. Kwa hiyo Feisal ana daraja lake, alafu kuna wengine sasa hawa kina Azizi, Pacome, kina Ahoua, kina nani ndio tunaweka kwenye daraja lao, lakini Feisal ana daraja la takatifu kabisa juu.
Nilikuwa nataka tulizungumze hili hapa, japo lina pande mbili. The way ukamchukua Feisal and then tumpeleke katika klabu ya Simba, unadhani ana uwezo wa kwenda kuingia direct kwenye kikosi cha kocha Fadlu moja kwa moja ambacho kitakachokwenda kuanza katika michuano tournament za kitaifa au kwenye tournament za michuano ya ndani? Lakini pia vile vile tumchukue huyo huyo Feisal tumpeleke Young Africans, tukamwangalia kwamba ana uwezo wa kupenya na kwenda kuanza ndani ya first 11 ya wachezaji wa kigeni pamoja na wazawa ambao wapo katika ardhi ya Tanzania.
Umezitaja Simba na Yanga, lakini ukikaa chini ukafuatilia mchezaji mmoja baada ya mwingine unagundua Feisal ana uwezo wa kuanza kwenye kikosi karibia timu zote Afrika kasoro Al Ahly. Tazama Al Ahly aina wachezaji waliokuwepo pale kwenye namba 10, namba 8 ndio ambao Feisal huenda wakamsumbua. Lakini eti umeenda sijui Belouizdad, sijui Berkane, sijui hata Mamelodi.
Hakuna namba 10 kama Feisal. Yaani tunambeza kwa sababu amezaliwa Zanzibar pale, amecheza JKU, JKU kapita Singida kubabaisha maisha, kaingia Young Africans, kaondoka anakula sukari na ugali, kaenda zake Azam anakula zake ice cream. Kwa hiyo tunamchukulia easy, lakini ni mchezaji ambaye anacheza timu zote Afrika kwa macho yangu ya nyama kasoro Al Ahly peke yake. Kwa hiyo kokote anacheza, na sijui kwa nini mnamhusisha na Young Africans, labda kwa sababu alicheza, lakini macho yangu na imani yangu kabisa inaniambia ni mchezaji mpya wa Simba ajaye.
Eh?
Wengi waandishi wa habari nitawalaumu, kuna tukio alilifanya Fadlu siku zile kwenye mechi dhidi ya Azam, kamera hazikumnasa, lakini alimkumbatia Feisal baada ya mechi kuisha takriban dakika 3 hadi 4 kama sio 5, wanazungumza. Anazungumza nini? Dakika 5. Hakuna ambacho cha ziada anazungumza zaidi ya mazungumzo ya kukaribishana Msimbazi. Kwa hiyo mimi naiona Feisal ni dili tu ya swala la muda kwenda zake Simba, na hata mchezaji mwenyewe ukimtazama anavyocheza siku hizi anacheza kisimba Simba. Achezi tena kiAzam, achezi kiyanga. Yaani amejipambanua kwamba msimu huu timu ambayo ipo kimataifa peke yake ni Simba Sports Club. Wanahitaji mchezaji ambaye aidha wameishia nusu fainali msimu huu ama fainali wamechukua ubingwa. Wanahitaji kusajili mchezaji ambaye wanaamini anaingia kwenye timu ya kibingwa Afrika. Kwa maana yake anacheza kibingwa kiafrika. Isipokuwa linganisha Azizi anavyocheza sio kwa future. Yaani hachezi kwa ajili ya future eti kwamba ipo siku atasajiliwa na Arsenal, atasajiliwa na timu gani. Lakini Feisal anacheza hivyo. Yaani anacheza kuvitamanisha vilabu vikubwa vimsajili. Lakini Aziz Ki ambaye ni MVP wa msimu uliopita anacheza kana kwamba mimi nishakusanya hela, nimemaliza, naoa, naishi, yani nawaolea na dada yenu, maisha yanaendelea. Yaani vile kana kwamba anaenda kumaliza. Lakini mwangalie Feisal. Tunajilaumu hii umri miaka 27, kwa nini asingeshuka kidogo tu angefanya haya akiwa na umri wa miaka 22, 23, 24. Itazame timu pale Liverpool, Mac Allister, Szoboszlai hawezi kucheza Feisal. Itazame timu inayofuata nafasi ya pili Arsenal the Gunners, Martin Odegaard hawezi kucheza Feisal. Rudi nafasi timu ya tatu AFC Bournemouth labda sijui na Manchester City. Manchester City kiungo wao labda atasumbua, lakini kwa aina ilivyo, toa hizi top 4 zote za England kuanzia huku.
Liverpool, Arsenal,
toa Liverpool, toa Nottingham Forest waache, wamebahatisha. Mtoe Manchester City, mtoe Liverpool, mtoe Arsenal. Vilabu vingine vyote vilivyobaki.
Na Chelsea anacheza.
Chelsea hii ya Caicedo, Fernandez, Enzo. Asa Enzo anamzidi nini Feisal? My brother, tukiongea vitu watu wanahuwa wanatumind, lakini watu tunawaambia ukweli. Hivi kiukweli kabisa tumekaa chini kiukweli. Wan Bissaka anamzidi nini Shomari Kapombe? Hakuna, yani hakuna, yani tunawabeza wachezaji wetu kwa sababu ya wako Tanzania. Lakini ni serious, tukikaa kwenye serious way. My brother, sisi tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, na huyo nimeenda mbali. Okay, Dickson Job tutambeza eti mfupi Ulaya chezi sijui nini na, lakini mentality, akili na Harry Maguire, nani unaanza naye? Unaanza na Job. Yaani kuna vitu vingi tu labda utamtetea kwa sababu Harry Maguire mrefu, Job labda kimo chake kifupi, lakini Job kamzidi maarifa mengi Harry Maguire na mabeki wengi waliopo pale England. Kwa hiyo tuna wachezaji fulani hivi ambao ni bora, tunawabeza kwa sababu zetu, na hayo yote nimeyasema kwa kumlinganisha Feisal na wachezaji wengi ambao tunawalinganisha nao. Feisal ni daraja jingine ukilinganisha na wachezaji. Angalia maamuzi anayoyafanya. Hakuna mchezaji ambaye anajua kwamba timu inanizunguka mimi, mimi ndo naweza kuamua mechi, afu akaamua mechi ya Simba ile ya kutoa sare kwa vile alichokifanya kwamba najitoa kwenye eneo langu mama, mimi narudi kama center back au kiungo namba 6, napiga mipira mirefu kwa sababu na uwezo. Hakuna mchezaji mwenye akili hizo Bongo. Yaani atabakia tu anazunguka ile side, anasubiria penalty afunge, ma dead ball afufue mipira iliyokufa, lakini hawezi kufanya maamuzi ya kitaalam kama yale ya Feisal. Ndio maana makocha wakubwa barani Afrika wanatamani kufanya kazi na Feisal. Tusimuimbe sana, lakini ni mchezaji bora.